Kati za Mwaikenda leo zinakuletea uzinduzi wa jengo la kisasa la Wakala wa Nishati Vijijini REA lililopo Medeli jijini Dodoma. Na hapa nawaletea Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati Dr. Doto Biteko akipongeza REA kwa kujenga jengo zuri la kisasa kwa gharama nafuu na kubakiza chenji mkononi.
Leo tumekutana hapa kushuhudia uzinduzi wa jengo kubwa la kisasa ambalo lilipangiwa kujengwa kwa bilioni 13 na leo limekamilika kwa kipindi cha miezi 18 pekee. Nataka niwahakikishieni kuwa Mheshimiwa Rais hata wakati namwambia tutakuwa na shughuli hii aliniambia kabisa, kawaambie nawatakia kila la heri na naomba waendelee kutimiza ndoto za Watanzania za kuwa na nishati safi ya kupikia lakini na nishati ya vijijini. Mpokee vile vile salamu nyingi kutoka kwa Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pamoja na Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Majaliwa ambaye yuko Ruangwa leo, na viongozi wote wanawapongeza ninyi REA pamoja na taasisi zote mlioshirikiana pamoja nasi leo kwa ajili ya kushiriki kwenye tukio hili muhimu. Mimi nitakuwa mchoyo wa fadhila nisipowapongeza sana, na kwa kweli nimewasikiliza kwa makini mkurugenzi mkuu na mwenyekiti wako wa bodi kwa taarifa mlioitoa juu ya mradi huu, ambavyo umenipa faraja kwamba wakala sasa utapata nafuu kubwa sana ya kuwa na jengo la kisasa kwa ajili ya kuwapatia huduma wa Tanzania.
Hapa Biteko anauagiza uongozi wa REA kuhakikisha unatoa huduma safi kwa wananchi inayokwenda sambamba na uzuri wa jengo lenyewe.
Mimi ninaamini jengo ni kweli ni muhimu, lakini muhimu zaidi ni huduma kutoka kwenye jengo hilo. Kama tutakuwa na jengo zuri la maana la ghorofa 5, tukasema tumelijenga kwa muda mfupi tena kwa nafuu, halafu huduma zikawa mbaya, jengo hili halitakuwa na maana yoyote. Nataka nitoe wito kwa REA kwamba jengo hili uzuri wake ni lazima uonekane vile vile kwenye huduma, kuanzia mapokezi mteja anapoingia. Ningetamani kuona mtu akitoka kwenye jengo hili kama amekuja ana huzuni arudi akiwa mwenye furaha. Kwa nini? Kwa sababu amepata huduma iliyo bora zaidi. Na kwa hiyo nakuachieni hiyo kazi, tunataka huduma na matokeo ya haraka kwenye jambo hili.
Aliyowaletea tukio hili kutoka hapa makao makuu ya nchi Dodoma ni mimi Richard Mwaikenda wa Kamanda wa Matukio Online TV.